Asante sana Elizabeth Mutuku kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba gavana wa Kericho Erick Mutai kwa mara nyingine amejipata katika hali tatanishi baada ya bunge la kaunti ya Kericho kuwasilisha hoja ya kumbandua mamlakani. Hoja ya kubanduliwa kwa Mutai imewasilishwa leo mchana na mwakilishi wa wadi ya Sigowet Kiprotich Rogonyi, ambaye alitaja makosa yake gavana huyo kama ukiukaji wa katiba, matumizi mabaya ya ofisi na utovu wa nidhamu. Hili ni jaribio la pili la kutaka kumng'atua gavana Mutai baada ya jaribio la kwanza kugonga mwamba katika dakika ya mwisho swala hilo lilipofika katika bunge la Seneti.
Mr. Speaker, Honorable Speaker, I beg, with the support of the members of the County Assembly of Kericho, the County Assembly, whose names and signatures I have annexed here too as Annexure 1, to move the motion for impeachment of His Excellency Honorable Erick Kipkoech Mutai, the Governor of Kericho County, for number 1, gross violation of the Constitution of Kenya. Roman number 2, gross violation of various national and county laws. Roman number 3, serious reasons for believing that the governor has committed crimes under national law. Roman number 4, abuse of office, and Roman number 5, gross misconduct.